Hello uncle.
Hello, yes.
Imagine nimepitia kwako sijakucheki.
Nimetoka kuona kazi ingine ya engineering hapo kwa mjengo.
Eh.
Kandwaru Junction.
Ndwaru Junction.
Haya, panda hivi juu, alafu kuna rough road ukuje nayo uingie on your right.
Okay. Tunaweza onana?
Yes. Na ukikuja ukifika hivyo kuna junction fulani hapo.
Sawa, sawa, sawa.
Ukifika hapo basi tutaongea.
Acha nikuje hivyo. Unanimalizia tu credit na
Kumbe naongea na ushafika.
Ango.
Yes.
Mambo gani?
Poa sana.
Umetokea huku na kutafuta, ulihama sijui siku hizi kwani umebadilisha maeneo?
Usijali, si nimekuambia nilikuwa natoka kwa hii mjengo hapa kutafuta kazi ya engineering, nataka kuconnect hapo maango wako wengine.
Unaweza ni connect kidogo bana.
Usijali. Labda wewe ni chacha pia. Kuconnect.
So alafu sasa unionyeshe penye maybe ulihamia juu saa hata mimi bado niko na hiyo maubao yenye ulisema.
Poa. Sasa ni hizo masehemu za huko, but tunaweza enda tuongelelea hapo mbili tatu, alafu tuone vile itakuwa.
Huku. Alafu sasa
Poa. Mmeshindaje mama nyumbani?
ako mzima bana. Siku hizi tu manze hata hatubongi naye poa, lakini bora uhai bana.
Amebongi naye aje, kwani umekuwa kiburi kwake?
Kusota bana, unajua kama hujatuma kakitu you know. Unajua venye nilikuwa nimeoa nani Monica. Sasa nilikuwa nataka at least niongezee mtu mwingine pia.
Kuongezea mtu gani? Mtoto ama bibi?
Si bibi. Unajua
Wewe na hii umri wako 26 years umeoa, alafu unataka kuongeza another wife.
Unajua Si ndio, unajua mimi huwa naamini hata kama utakosa pesa lakini ukuwa na watoto, mi naona hiyo kitu iko sawa.
Wewe unajua watoto wenye urandaranda kwa streets town wanakuanga wametokea wapi?
Na hivyo niambie.
Haujui, si ndio? Hao watoto wenye wanarandaranda kwa streets, hao watoto wenye wako kwa orphanages, ni watoto kama hao wenye unataka kujaza bila pesa.
Ango bana, ni kama pia unaungana na mama bana. Sikuongezea tu watoi bana. Hiyo ni kitu at least manze hata ungenisupport ka ango. Ndio hata maana nimekutafuta unisupport.
Unajua kuna msemo unasema ukiona nyani mwenye amezeeka muulize ni mikuki mingapi amekwepa. Nasikia ngo? Mama yako akikukataza mambo ya mabibi wengi, ako na wisdom fulani, kuna mahali ametokana na hiyo story.
Ango, hata mimi nimechoka. Hebu tukaa hapo niambie mambo ya mikuki. Sasa
Wewe keti, wewe ni mtoto mdogo hivi umechoka. Mimi si unaona bado nimesimama.
hapa pako aje? Nitakusongea ama?
Hapana ngo, mimi siwezi kaa kwa jua. Labda tutafute mahali kwa kivuli twende tukae hapa ndio tuongee.
Ni sawa.
Unajua watoto wa siku hizi mnakaa tu anywhere penye mnataka. Labda tu hapa inaweza.
Na hapa? So ango, shida yenye imenileta huku ni nilikuwa nataka kuongeza mke mwingine na nilikuwa nataka sasa baraka tu zako. Juu naona kama masa nikaa hatuelewani juu ya hiyo story. So kama wewe ango, nimekujia tu baraka at least. Na kuomba.
Na baraka nitakupea sababu ya kuoa bibi mwingine. You are too young to marry many wives. Wewe umewahi ona baba yako akioa mabibi wengi? Si uko tu na mama mmoja.
Hata kama ango, unafaa kuni understand mazee. Hii ni life na pia hii ni life yangu. Wewe tu ni cha msingi tu ni baraka tu yenye nadai. Mimi hata sitaki ati mambo mingi na wewe, mimi nataka tu baraka tu. Alafu ukinishanibariki mimi niende nichaze dunia venye walisema.
Siwezi kukubariki kwa mambo ya kuoa bibi wengi. Ni life yako na watoto wako wengine watatu wako nyumbani, mama yako ndio anawalea. Wewe hujui vile watoto huku nje wanarandaranda kwa streets. Huku Nairobi wewe unatangatanga tu.
Sasa unajua kama hakuna kazi, si hiyo ndio kazi tu, utafanya nini?
Wewe uko na akili unafikiria kweli ango? Unajua maisha vile ni magumu, watoto wa watu wako kwa streets. Kwanza wewe uko na bahati, wako wako na shosho wao nyumbani.
Ango, Ango, sioni kitu unanisaidia.
Hii mchezo utaacha, mimi ni ango yako. Si ulisema umekujia baraka?
Eh, si ndio unipe?
Kosa kunisikiliza alafu uende na laana.
Sasa ango, by the way, Lea pia nilikuwa nataka kumwacha juu ameanza ati kunishuku na nilikuwa nataka at least nimuongezee bibi mwingine ndio at least huyu akipika mboga, huyu ni ugali. So niongezee sasa wakuwe size ni Monica nani watano, so sita.
Tunaona hata wengine hujui huyo nani ni nani. Usicheze na maisha, maisha ni magumu. Ango, achana na mabibi wengi. Oa bibi mmoja, achana na sijui Lea nani. Hao wengine watano wa sita ni wepi? Ati huyu akusonge, huyu akupikie mboga. Ango, unajichanganya. Kuna magonjwa huko nje. Wachana hata na magonjwa ya zinaa. Kuna magonjwa mengine, depression itakukula sababu ya bibi wengi. Baba yako mwenyewe alitoka kwa familia ya watu wengi, a polygamous family, lakini hakuiga mambo ya polygamy. Alioa mama yako peke yake na anaishi na yeye na amewaleta nyinyi duniani.
So wewe unamaanisha nini ukiniambia hivyo?
Na kuambia achana na mabibi wengi, achana na Lea, achana na huyo nani na hao wengine wenye hujua juu majina, ndio maisha yako yaendelee vizuri. Saizi hata ungekuwa unafanya kazi ya mjengo.
I wish singekama.
Unahangaika sababu ya mabibi.
Mi ango, mi nilikuwa nafikiri labda nikikupata at least wewe utakuwa tofauti na mama. Eh? Umekuwa tu mama hata hivi sasa mama.
Tuko na akili. We are grown ups.
Ango, no. Nisaidie bana, hata kama nitakuchotea kitu kidogo. Mi nataka kuzalisha watu, hii dunia ijae.
Mambo ya kitu kidogo kwa masuala ya kifamilia yenye unaenda kuishi ndani milele hadi kifo chenu. Siwezi kukubali hongo yoyote. Wewe fanya hivi. Mimi nimekupea advice, lakini sijakuambia cha kufanya. Cha kufanya ni wewe, roho yako itachoose. Acha mimi niendelee na shughuli zangu za kutafuta kazi, tuonane.
Ni sawa ango, lakini ango.
No. Wewe endelea na maisha yako.
Ango. So ungeniruhusu hata nioe mmoja.
Hivyo tu ndio nilikuambia.
Hii maisha bana sasa. Nifikiri ango atanisaidia, kumbe hata ni